Yes, kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz amefunguka juu ya sakata zima la show ya Kenya. Hii hapa ni posti yake ambayo aliposti akimjibu Eric Omondi, moja kati ya watu ambao pia walikuwa wanapromote kwamba wasanii wa Kenya, moja kati ya watu ambao pia wanasimama kidete kusema kwamba wasanii wa Kenya wanaonewa. My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows, na siku zote ulipokewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala campaigns za we want 75% za Tanzanians comedians. Walijiasesi wakaona nini wafanye ili nao waweze kufanikiwa. Wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platforms mbalimbali za stand up comedies ambazo zikazalisha stand up comedians wengi tu, na leo hii wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja BN Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali Tanzania. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na sio kuhamasisha chuki na kuwafunza wasanii wa Kenya watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. That's Diamond Platnumz kupitia Instagram yake. Yes, kama umeingia mtandaoni leo utakuwa umekutana na hizi clip ambazo zimezagaa sana, clip ambazo zinamuonyesha Willy Paul kutoka Kenya akilalamika sana kwamba ameonewa juu ya hii show ya Furaha City Festival, ambapo kiutaratibu anasema kwamba ilibidi aanze yeye alafu Diamond ndo aje amalizie. Furaha City Festival ni moja kati ya show kubwa sana ambazo zinafanyika nchini Kenya, na this time around tumeona pia wasanii kutoka Tanzania wameweza kualikwa akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny, Zuchu na wasanii wengine kutoka Kenya. Hapa anamzungumzia Khaligraph Jones, Willy Paul, Femi One, X, Major, Landlord na wasanii wengine kibao. Yes, sasa ukiangalia kwa haraka haraka show nyingi huwa wanatengeneza ratiba kulingana na ukubwa wa wasanii. So kwa upande wa show hiyo ni kwamba wasanii wote walikuwa wameshapangwa mwanzo, na Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz walikuwa ni watu ambao wangekuja kumaliza baadaye. So issue ni kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kati ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul. Kiutaratibu ni kwamba show ilikuwa tayari imeshapangwa na uongozi ulikuwa tayari umeshafanya maamuzi na ratiba ilikuwa inaeleweka, iko wazi kwamba Willy Paul pamoja na Diamond Platnumz ni wasanii ambao wangeperform mwishoni, lakini angeanza Willy Paul afu baadaye angefuata Diamond Platnumz. Sasa issue imekuwaje? Inaonekana kuna mabadiliko ya jukwaa ambayo yamefanyika, sijajua ni janja za Salamu SK au ni kitu gani, lakini badala ya Willy Paul akawa yanatengenezwa mazingira ya Diamond Platnumz kwenda kuperform, na tumemwona kabisa Diamond alikuwa tayari ameshafika eneo la tukio na anaonekana kabisa hapa yupo kwenye range yake. Maanake hapa tayari mazingira ya Diamond Platnumz kuingia kwenye stage yanakuwa yanatengenezwa. Sasa hili swala likawa kidogo limemuogopesha Willy Paul kwamba sasa why? Kwa sababu ratiba inasema kwamba mimi ndo inabidi niingie kuperform, na hata hivyo tunaona kabisa hawa namna ambavyo wamepewa kipaumbele hawa wasanii kutoka Tanzania, kwa sababu pale alikuwa ameperform Zuchu, akaingia Rayvanny, na Rayvanny alivyokuwa na perform moja kati ya nyimbo yake ambayo ameifanya na Willy Paul, manake washabiki walitegemea kwamba pia Willy Paul atapanda kwenye jukwaa ili waimbe pamoja kama wasanii wengi wanavyofanyaga, lakini haikuwa hivyo. Yes, haikuwa hivyo, na badala sasa wafuate utaratibu kama inavyotakiwa kwamba Willy Paul inabidi aingie sasa akaperform. Bado pia hiyo nafasi ya kwenda kuperform akawa kama anataka kudhulumiwa, na hapo ndipo tafulani na sintofahamu ilipoanza kutokea kwa Willy Paul sasa kwamba no, siwezi kukubali kudhulumiwa hivi hivi, yani zamu yangu imefika ya kuperform, nisiperform, anaenda kuperform msanii mwingine, why? Na sasa point inakuja, kwa nini hao walikuwa wanang'ang'ania kuperform wa kwanza kwenye hiyo show? Hii inafahamika na iko wazi kwamba kuna baadhi ya msanii fulani ambaye akiwa ameperform kwenye show, yani kuna ile tension ambayo akicapture na wewe ukija kuperform baadaye unaonekana si chochote na si kitu chochote, na hiki ndicho Willy Paul alichokuwa anakipambania kwamba haiwezekani aperform wa mwisho. Kwa upande wa msanii mkubwa, ukiperform wa mwisho hiyo inakuwa haikat sana, kwa sababu end of the day ma crowd na mashabiki wote wanakuwa wanakusubiria wewe, so hata ukija ukaperform wa mwisho inakuwa si mbaya, kwa sababu watu wote wataimba na nini na nini, lakini mwisho wa siku kama wewe ni msanii mkubwa na una crowd watu, kwa mfano kama let's say kama Diamond Platnumz, Diamond Platnumz anawekwa wa mwisho kwa sababu let's say show inaanza saa 4 afu ukamweka Diamond akaperform pale hata lisali moja, Manake sasa baada ya hapo akiondoka na crowd kuna asilimia nyingi za kuondoka. Sasa hichi ndicho alichokuwa anaking'ang'ania Willy Paul, manake angepanda pale Diamond kabla yake, kulikuwa na hatari ya crowd na mashabiki kuondoka. Yes, na ndio maana alikuwa anapinga sana mabadiliko ya ratiba hiyo, na of course hata ambao walikuwa wamepanga hiyo ratiba walikuwa wako sahihi kwamba Simba la Masimba Dangote aperform wa mwisho, lakini kwa mujibu wa za ndani ambazo tumezisikia ni kwamba Mondi alikuwa na sehemu nyingine ambayo ilibidi aende, so manake alikuwa ni anapiga kile kimeo cha pale alafu anaenda kupiga na kile kimeo kingine ambacho alikuwa amekipata. Hii ni kwa mujibu wa za ndani kabisa. Yes, so end of the day imeleta tafarani kubwa sana na tumemwona mpaka Willy Paul alipokuwa akiperform nyimbo yake anasema kwamba ameperform kwa maumivu makubwa kwa sababu ni kama amelazimisha na amepigana sana, yani ameipambania sana hiyo nafasi mpaka ana perform. Na tumeona DJ alijaribu kupiga ngoma fulani hivi ambayo ameimba na Rayvanny, lakini akasema hebu toa hiyo takataka. That means tayari jamani ana chuki moja kwa moja sasa na watu wa Tanzania au na muziki wa Tanzania. Lakini tukirudi Watanzania ndo watu ambao wameweza kumsimamisha Willy Paul kwenye game. Tanzania Willy Paul alikuwa afahamiki, na ukubwa wa Willy Paul ni kwa sababu ya collab ambazo amezifanya kutoka Tanzania. Ya kwanza collab ambayo alifanya na Nandy, yes, ngoma inaitwa Wakonole. Na collab ya pili ni collab ambayo ameifanya na Rayvanny, lakini pia naona pia sasa hivi ana collab ambayo alifanya na Marioo ambayo inaenda kama Nana. So it is what it is, na hichi ndio ambacho kilitokea. Hebu hii ni recap ya matukio ambayo yalitokea kwenye show hiyo.
Mapagane! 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 Pose. Furaha City, make some noise! Yo, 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 Willy Paul.
Don't understand this feeling, but I'm loving the feeling.
Hapa wakiweka Watanzania mbele, naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana. Mungu awabariki. Everybody make some noise for Willy Paul! Willy Paul!
Shame on them.
Ukienda uangalie hiyo show utaona picha yangu hadi kwa billboard imewekwa ndogo ikipromotiwa siko na hakuna msee nimekosea. Yaani Kenya mko na export hapa hivi, wase wakini support walai, mi naweza fika huko juu, na understand, but imefika place Kenya ukiwa mdeadly, ukiwa unafanya the right thing, manze, mi si msee wa
They want to bring you down.
Iza Willy, Willy.
They want to bring you down.
How do you feel?
You did it.
Willy, you killed it, you killed it.
You did it.
Killed it for
Willy Paul.
You killed the shop, Jose. You killed it.
Shame on them.